Yesu Kristo atukuzwe. Makuhani wa kifalme. Leo tulikuwa na ibada nzuri, ibada ya kupakwa, ibada ya kuoshwa miguu. Tunaona watu jinsi wanavyooshwa miguu na kuhani pale ili waweze kumiliki vile vitu ambavyo wametakiwa kuvimiliki. Tunaona kuhani pale anawaosha watu miguu ili watu waweze kumiliki. Nataka niweze kuongea na dada mmoja, yeye ambaye tayari amekwisha kuoshwa miguu. Yesu Kristo atukuzwe, kuhani wa kifalme.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Veronica Amosi, natokea Wazo.
Veronica kutoka kule Wazo. Leo tulikuwa tuna ibada ya kuoshwa miguu. Umejisikiaje wewe kuoshwa miguu leo na kuhani?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu kuoshwa miguu kuna mambo mengi. Ni kuoshwa miguu, maana nyayo zetu mengine tulikuwa tupigi hatua, wengine tumerogwa, wengine ndio hivyo, mambo ni mengi. Ila kwa kuoshwa, kwa sababu hata Yesu aliosha wale mitume 12. Na ndio maana mtumishi wetu Kuhani Sila ameamua na sasa tuoshe, kwa sababu tupige hatua zingine namna na namna.
Ili uweze kuweza kumiliki baraka ambazo unatakiwa kumiliki. Yamkini shetani alikuwa amefunga baraka zako, lakini kwa kuoshwa miguu leo na kuhani, basi unaenda kumiliki kile ambacho ulitakiwa kumiliki, si ndio?
Amina, ndio.
Karibu sana kutoka kule Wazo. Ulikuwa una ushuhuda wote, unaweza kuwaambia watu kama una ushuhuda?
Mimi nashukuru na napenda kuwakaribisha wote wenye matatizo, shida mbalimbali waje. Mungu ni mmoja tu, hakuna miungu wawili. Amina.
Karibu sana kwa kuhani Sila hapa Boko, kwa Wagogo. Asante sana na Mungu akubariki.